Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gildas Abate. Gildas alizaliwa mwaka 500 nchini Uingereza. Aliingia shirika la Wabenediktini akawa mtawa na padre. Baadaye alichaguliwa kuwa abate wa monasteri mmoja nchini humo. Anafahamika kama padre aliyeelimika sana akiwa amebobea katika fani ya maandiko matakatifu, hata akaitwa mwenye hekima. Anajulikana sana kwa ajili ya kitabu alichokiandika ambamo anawakosoa wafalme wa enzi zake, waamini na mapadre wao kwa kuwa vuguvugu katika imani. Mtakatifu Gildas anasema kuwa janga baya zaidi lililoweza kumpata binadamu katika maisha yake ni dhambi. Mwanadamu anaweza kushinda dhambi tu akiwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu wake. Miaka michache kabla ya kifo chake aliishi maisha ya utawa, utawa wenyewe ukiwa ni wa ukapweke katika kisiwa kidogo. Akapata wafuasi wachache waliojumuika pamoja naye katika maisha ya utawa. Aliishi maisha matakatifu akipambana na dhambi kwa gharama yoyote ile. Mtakatifu Gildas alifariki dunia mwaka 570. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gildas Abate. Mtakatifu Gildas Abate, utuombe.